Okay. Kwako Seneta mpambanaji usiyekatishwa tamaa na mambo madogo madogo. Naamini kusema kwamba changamoto za maisha zisikupotezee ujana. Hii ni Focus Digital, Focus Digito. Tumeweza kukutana na viongozi ambao wanatoka katika ni ushirika ambao unatoka katika Baraza la Sanaa BASATA, ambapo wameagizwa kufanya mambo makubwa ambayo wao wangeyafanya kwa ukubwa, lakini wameamua kuwasambaza katika mikoa tofauti tofauti ili kuweza kukutana na wasanii na wale wote wanaofanya vitu vyote vinavyoitwa sanaa, waweze kuwachambulia na kuwadadavulia mambo ambayo yapo, ili wasije kushtuka kwa yale maagizo ambayo yanatolewa na kuwafungua macho na kuwaweka wazi. Lakini nisiwe muongeaji sana, maana atakuwepo na mambo mengi ambayo atayazungumza. Ninamkaribisha sasa aweze kujitambulisha na uweze kumfahamu kiundani zaidi. Karibu mkuu.
Nashukuru sana.
Kwa majina unafahamika kama nani, Mtanzania aweze kukufahamu na pengine mwanasanaa msanii aweze kukufahamu zaidi?
Maarufu zaidi Rasi Inno Nganyagwa.
Okay.
Jina la ugali, jina la fani.
Aha.
Yeah.
Na jina original kabisa?
Innocent Richard Nganyagwa.
Aha. Sasa nitumie Rasi Inno kwa sababu nimelipenda sana. Rasi Inno yeye ni nani na anahusika na nini pia?
Rasi Inno ni mwanamuziki.
Okay.
Kwa siku nyingi nafanya muziki wa reggae, ndio muziki wangu wa jukwani.
Okay.
Lakini pia mtaalamu weledi wa masuala ya muziki, mshauri mtaalamu, jaji mzoefu wa mashindano ya kusaka vipaji, mtafiti wa masuala ya kiutamaduni, lakini kwa sekta nyingine pia ni mwandishi, nafanya vipindi vya radio na kwa sasa nafanya katika redio ya Kiingereza, shirika la utangazaji ya taifa TBC International.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa nafanya vitu vingi vingi, lakini hivyo kwa uchache tu vinatosha tu kunifahamu mimi ni nani.
Aha. Sasa tuende moja kwa moja kwenye mada ambapo mpaka nakutana na wewe leo ni kutokana na mkutano ambao umetokea kwamba viongozi walioagizwa kutoka BASATA kwenye Baraza la Sanaa wamekuja kutoa elimu kwa wasanii ambao wapo Tanzania katika mikoa tofauti tofauti. Sasa tufahamu lengo kubwa ni nini, au mpaka inakuwa planned hivyo, maudhui yake ilikuwa wapi?
Kwanza kuweka ule muktadha sawa, mimi nimekuja huku kwa ujio kutokea mtandao wa Tasnia Bunifu Tanzania.
Yeah.
Kifupi unaitwa CINT, Creative Industry Network Tanzania.
Yeah.
Huu ni umoja unaotuunganisha wadau wa sanaa, wasanii wa mitiji wa mambo mbalimbali. Mle ndani kuna wasanii wa ubunifu wa mavazi, tumo wanamuziki, waigiza filamu, waandishi wa vitabu, wachoraji.
Yeah.
Tuko kundi kubwa. Ukitoka hapo, nafasi ya chini inayokuja ni kwamba tuna kamati inaitwa kamati ya wadau.
Yeah.
Sisi mara nyingi tunachofanya ni kusaidiana na serikali na asasi nyingine kuweka sera sawa.
Okay.
Kwa hiyo zinapoundwa sera kwa ajili ya kuongoza mambo ya sanaa, huwa tunafanya kazi ya kuelimisha na kufanya uzengezi ambao ni lobbying, ili kuona kwamba yale mambo yakiwekwa yawe na mustakabali mwema kwa wasanii. Sasa hili lilotuleta huku ni kwamba Baraza la Sanaa la Taifa, ambao ndio mamlaka inayosimamia sanaa na utamaduni Tanzania, chini ya uongozi na usimamizi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo BASATA ni chombo kimoja hapo. Baraza limeundwa kwa mujibu wa sheria namba 23 ya mwaka 84. Sheria ile ina kanuni zinazoifanya sheria ifanye kazi kama utaratibu wa sheria zote. Sasa baraza lilileta kanuni mpya mwaka 2018. Zile kanuni kidogo kuna maeneo zilikuwa zina shida fulani, zikawa zipo kama hazijaridhiwa moja kwa moja, lakini zinatumika nusu robo. Sasa tukaona kwa zilivyo, zikija zikawekewa mkono moja kwa moja kwamba ndizo hizi, kuna maeneo sanaa haitakuwa, kwa sababu baraza limepewa kazi ya kukuza sanaa. Dhima ya baraza ni kukuza sanaa, kuleta maendeleo ya sanaa, kuhakikisha utamaduni unaendelea na vitu vingi vingi, dira yake na mkakati wake. Sasa tukaona hapana, hili tuombe ridhaa ya wizara. Wizara ilishasema kuna muda ukomo wa kuleta maoni. Tukaomba, bahati nzuri katibu mkuu wa sasa hivi wa wizara Dr. Abbas akaridhia, akatupa mpaka Januari 23 tu tumekusanya maoni. Kwa hiyo ndio tukajipanga tukaanza kwenda mikoa tofauti. Kwa hiyo mimi na Agnes Lukanga ndio ujumbe tuliotumwa huku Iringa. Wenzetu wengine wameenda Tanga, wengine saizi wako njiani kwenda Arusha, kuna walioko Dar es Salaam. Mimi nikitoka hapa Iringa nashuka Morogoro, alafu narudi Dar es Salaam, alafu naenda sehemu nyingine. Hicho ndio kitu tulicholeta. Kwa sababu gani? Tunafikiri wasanii wako nchi nzima, sio Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo maana tukataka tuwafikie, tuchukue maoni yao, na wao ni sehemu ya kuweka ule mustakabali vizuri. Ndio kilichotuleta hapa.
Aha, nimesikia ukisema kwamba lengo kubwa la Baraza la Sanaa BASATA ni kukuza wasanii. Lakini tukiangalia ni kwamba ili msanii aweze kutambulika ni mpaka kuna vitu ambavyo anatakiwa afanye na vyenyewe vinahusisha pesa. Hapo kwenye pesa kuna changamoto.
Inawezekana zikawepo, lakini pesa pia inaweza kutumika kukuweka katika mstari rasmi, usajili na vitu kama hivyo. Unaweza kusajiliwa kama msanii binafsi, kikundi, mkuzaji wa sanaa, promoter. Sasa mojawapo ambacho kidogo kilileta taharuki baada ya kutajwa zile kanuni, wadau tulivyozipekua zinajumuisha tozo tozo nyingi nyingi nyingi. Kwa ni kama msisitizo huko kwenye namna ya ukusanyaji wa fedha. Ndio dhamira inaweza kuwa njema, lakini pengine kuna wigo mwingine wa kukusanya fedha zaidi kuliko ni huo wa wasanii wa kawaida, kwa sababu kazi ya sanaa ni kubwa. Sanaa kwa mujibu wa maelezo ya sheria ya Baraza la Sanaa inajumuisha michoro hadi ya majengo. Kwa hiyo architecture ni sehemu ya sanaa. Sasa unaweza kufikiri contractor analipwa shilingi ngapi kwa project ya jengo, kwa hiyo chora jengo lilipwa shilingi ngapi? Kwa hiyo kuna vyanzo fulani ni kama haviguswi, ambavyo ungevigusa vile dagaa wadogo wadogo usingehangaika nao. Sanaa za kidijitali, graphics, ambazo sasa hivi kuna zile billboards za matangazo. Yale matangazo ni bei, hayo unaona anasimamishwa barabarani. Watu waliofanya vile, pangekuwa na aina ya tozo, kwa sababu sekta nyingine zinazohusiana, kwa mfano watu wa uhandisi kwa majengo wanachukua hela. Sasa zingeguswa zile, pesa ingekuwa nyingi. Sio tunakamwana wadogo wadogo. Sasa ndio maana tukaona bana, ili tukae sawa, tuiombe wizara na serikali ni sikivu, ndio maana kwanza ikatoa muda tuje tuongee, alafu tuzirudishe, na maoni tunakusanya si anakwenda moja kwa moja kwa waziri husika, tunampa. Kuna kazi tulifanya pia, tulimpa waziri husika, ilileta mafanikio kwa 70%. Kilichokuwa kinataka kutekelezwa kwa 100% kilitekelezwa kwa 30%. 70 kwa manufaa yetu sisi kikabaki kama kilivyo. Kwa maana sauti yetu inasikika, na ndio maana tumekuja huku tupate sauti za wasanii wa Iringa ili nazo tukajumuishe. Yeah.
Sasa turudi hapa kwamba watu BASATA huwa ikifanya maamuzi yoyote, mara nyingi tumeona jamii inakuwa hairidhiki na yale maamuzi. Wewe unahisi tatizo liko wapi hapa?
Inategemea ni maamuzi gani, au labda ulikuwa ukishadadia maamuzi gani.
Mfano nije kwenye nyimbo, karibia nyimbo zote ambazo zimefungiwa. Nianze na nyimbo labda tuseme nyimbo ya Diamond Platnumz ilikuwa ikiitwa Nyegezi, njoo kwenye hapa kwa tukio lililotokea hapa kati Gigy Money na Wasafi TV. Jamii inaonekana kwamba labda haijaridhia sana yale maamuzi, japo ni kwamba mamlaka iliyoko juu ndio imesema.
Nianze kwa upande wa jamii, labda shida inaweza ikawa hapo. Jamii mara nyingi inatohoa au inachukua vitu sehemu ambazo sizo rasmi. Unajua digital platform ina matumizi positive, ukiacha ile matumizi. Sasa watu wengi wanaokuja mle ni wale ambao wameweza kutumia digital platform kwa yale mambo ambayo sio ya kikazi. Digital platform inatumika kwa kazi, kwa biashara na kila kitu. Kwa hiyo watu mijadala na kesi zinaendeshwa kwenye digital platform, alafu na hukumu zinatolewa mle mle. Lakini huko mfumo rasmi, baraza likifungia mtu linasema tumemfungia kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba fulani, kifungu fulani. Lakini kwa sababu zile kazi ni maarufu kwenye mitandao na kwa watu, ndio maana watu wanapiga makelele. Isipokuwa shida yenyewe inakuja hivi kwenye vifungu ukisoma vya kanuni vya namna kufungia. Ziko kamati ndani ya baraza zinazotakiwa kufanya kazi, ikiwemo kamati ya maadili na kusema wewe ulichofanya sio sawa. Kwa hiyo kule kufungiwa inabidi kwenda katika namna ambayo hata aliyefungiwa inatakiwa kumrekebishia makosa yake, akae kwenye njia na sio kumkomoa. Hakuna ambaye amefungiwa kwa kukomolewa, lakini ukisoma baadhi ya kanuni zikianza kufanya kazi, kwa mfano ukikosa kutokana na ukubwa wa kosa kufungiwa maisha kule kufanya kazi ya sanaa, au faini ya papo kwa papo milioni 1 papa, ujielezi wala nini wala nini, hakuna utetezi, au milioni 3. Hata msanii ule mtaja juzi nafikiri amefungiwa miezi 6, milioni 1. Sasa kidogo hata kwenye mfumo wa mahakama, kwa sababu nchi na mihimili mitatu, mhimili mmoja hapo ni mahakama, kuna kusikilizwa. Hata kiwa jambazi alitumia silaha, kesi itaendeshwa na tena serikali itaweka wakili upande wake na yule ataweka wakili binafsi, serikali itamwekea. Kwa hiyo lazima kuna kuwa na fair balance. Hakui na mtu mmoja ameamua moja kwa moja. Cha kwanza. Alafu cha pili, inakosekana standard. Nikisema nafungia wimbo fulani mchafu, kigezo changu cha uchafu ni nini? Kwa sababu inawezekana kuna maadili fulani sehemu fulani ni kwake, ila akitoka hadharani sio kwake. Nini kilifanya mpaka baikoko zikatoka hadharani? Kwa sababu kule ziko kunachezwa ndani kwa wenyewe, wakikutana kwenye vilinge hazionekani na watu wengine zaidi ya wale. Nani alileta huku? Sasa je, anayeicheza au alisababisha ije huku nje? Kwa sababu utajikuta ukilenga sana kanuni kwenye vitu ambavyo vinaonekana commercially viable, yani vimekaa kibiashara. Kuna sanaa sio za kibiashara kabisa. Wale bibi wana Cheza ngoma za matambiko, ile ni sanaa, sio biashara. Wanaofunda mamwali sio biashara. Manake ni hivi, pengine waliokaa chini na kutengeneza zile kanuni hawakutumia muda wa kutosha, au walifanya haraka. Sisemi kanuni zote mbaya, kuna kanuni mle ndani nzuri sana zinaelekeza unahitaji kusajiliwa, ukienda nje ya nchi unatakiwa upate baraka ya baraza, safi kabisa. Kuna nyingine sasa ziko kati kwa kati ambazo pia zinaleta wajibu kwa msanii kwamba inabidi atimize hiki na hiki ili ahudumiwe na baraza. Lakini sasa kuna zile nyingine ndio sio, hususan kwenye eneo la makosa na adhabu. Na nyingine kwa sababu kisheria ukichunguza, ukitaka kuleta argument ya katiba ya nchi inasema hivi, utakuta zile pale. Kwanza hata kabla hujafika kwenye katiba, sheria inavyosema madhumuni ya baraza ni nini na baraza inatakiwa kutimiza majukumu gani. Ukileta kanuni ambazo zenyewe zinakiukana na sheria, ina maana hizo kanuni sio za sheria ile, ilibidi ziwe za sheria nyingine. Alafu kuna nyingine hazijawekwa wazi hapo. Yale makundi maalum. Hakuna kanuni na address makundi maalum. Unajua eh? Walemavu, watoto, wanawake, vitu kama hivyo. Sasa hapa ndo tukasema hapana, hapa tunahitaji muda ili tulete sile tunachokijua, tunachokitaka. Alafu waheshimiwa ambao ni wanasheria katika muktadha wa sheria watatengeneza katika lugha ya sheria, kwa sababu lugha ya sheria ni ngumu. Kwa hiyo kuna namna ya kupitisha sheria. Ndio hicho kikubwa. Kwa hiyo dhima sio kupinga baraza, bali kuimarisha baraza ambalo litaleta ile win-win situation. Baraza limepata na sisi tumepata, baraza limefaidika na sisi tumefaidika, tumelipa kodi kwa serikali, tumeongeza mapato ya nchi, tunafurahia serikali kutimiza sera na maisha yetu yanakuwa mazuri, kwa sababu mwisho wa siku tunataka maisha mazuri. Ndio hicho tu. Yeah.
Kwenye maelezo yako mengi ni wasanii, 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 win to win situation. Sasa kuna wasanii ambao tunasema ni underground, wasanii wadogo. Of course ukiangalia katika mazingira ya haraka haraka ni wanateseka, wanahangaika, wanatamani kutoboa na wao wanaona kabisa game ni ngumu. Hivi wewe unalionaje na una ushauri gani juu yao, wafanye nini wewe kama wewe Rasi Inno?
Bwana, kila unayemwona ambaye anafahamika alipita njia ngumu. Ukiniuliza mimi njia nilopita, kuna vitu vingine huwezi kuamini. Lakini kwa sababu nilikuwa nataka kuifikia ile ndoto ninayotaka kuifikia, nimeifikia. Mazingira mengine labda kama nchi haina mazingira mazuri ya kunifikisha huko nakotaka. Lakini kuna kitu kimoja. Kwanza kwa sasa hivi kuna wengine wanakuja kwenye sanaa sio wasanii. Na hata kuna baadhi ya wazazi, mwanae kafeli shule nini, anaenda kumwambia kwa sababu si unaimba imba nenda kaja. Hakuna, hii ni taaluma. Hii taaluma ina mpaka shahada ya uzamivu. Unaweza kusoma mpaka shahada ya uzamivu ukasoma muziki. Ipo na inafundishwa kwenye vyuo kabisa kama ukitaka kwenda nao kwa njia hiyo. Sasa kutoka kunakuwa kugumu kwa sababu unasema muziki umejaa stress, kila nyumba ina msanii. Mtu aliwahi kuimba hiyo. Maana yake tasnia hii ikikua ikakaa vizuri inaajiri watu wengi. Inaajiri producers, inaajiri wapige picha za video, inaajiri video directors, inaajiri mpaka sasa hivi vixens ambayo imekuwa zamani wasichana wazuri wazuri kama wale wako tu mtaani, uzuri wao hauna faida yoyote. Lakini sasa hivi unajua video vixens wanatengeneza hela fulani, unajua kuna costume designers. Sasa kwenye kutoka kuna madaraja la kwenye vyeti, passport na nini, Innocent Richard Nganyagwa, lakini brand yangu Rasi Inno Nganyagwa. Ni simple zaidi kukutajia. Nikikutajia jina lenyewe halisi ni refu, lina majina mengi ndani yake. Lakini ili mashabiki wanijue, nitengenezea brand. Ukiniangalia unajua kabisa huyu moja kwa moja ni mwanamuziki wa reggae. Hata anavyoonekana hapa. Bila kukutajia, ina maana nimetengeneza kwenye brand hiyo. Nachofikiri sasa wanachoweza kufanya ni kutafuta ushauri kwa watu ambao wamewatangulia. Unaelewa? Na wakipewa ushauri wasikilize. Hatuwekezi kwenye swaga bali tunawekeza kwenye weledi na uwezo. Kwa hiyo ukiona uwezo afu ukaleta swaga zako, hata ukaamua kuvalia kofia kichwani, lakini tunachotaka ni uwezo. Na kwa bahati mbaya unajua, kwa sababu ile hype ya watu inataka kuwapeleka watu nje ya vitu vingine. Kwa mfano, mimi sipimi msanii ana gari au ana gari, sio dereva wa mashindano ya magari. Mimi ninachopima anaimba vizuri. Hela zako zako, kwa sababu shabiki haji kukuomba hela. Au juzi juzi kulikuwa na hizi timu kubwa, sisemi vibaya, sijui zinazindua misimu, zinatambulisha wachezaji, nikaona mpaka kuna wasanii wanataka kugeuka stunt performer. Unajua stunt
Wakati tunamalizia hapa, wewe una neno gani lipi ambalo unahisi ili ni neno langu muhimu kwa mtazamaji ambaye ananitazama, pengine anafanya sanaa au anatamani kufanya sanaa Tanzania hii hapa?
Kwanza kwa lile tulilojia, mimi natoa wito wasanii wakajisajili baraza. Huu mchakato tunafanya ni wa kuliboresha baraza na kulifanya liwe bora. Kwa wajisajili tu, haina neno la kwanza.
Lakini la pili, inategemea na maeneo, mamlaka husika ziwasikilize vijana. Unajua kijana wanasema maji ya moto yana nguvu ya muhemko. Lakini sasa ule muhemko usipotengenezewa njia, sawa sana maji ya mafuriko. Maji ya mafuriko usipotengenezea njia ndio yanabomoa majumba. Na ndio maana maji ya mafuriko ukienda kuweka nyumba kwenye njia ya maji yatakuja tu, miaka yote yatakuja. Sasa hawa vijana wana vitu vinataka kutoka. Vipi ni bora wakawe vibaka mtaani au waimbe? Wakiimba watakuwa, watatengeneza crew, watafanya vitu mbalimbali, wataajiri vijana wenzao. Kwa huu yale mawengi ya ujana wanatumbukizia kule, tofauti na wakiwa huku mtaani, kwa sababu mziki umerasimishwa. Kwanza ni sekta rasmi, sanaa tuseme kwa ujumla, na inaleta ajira. Umeona? Kwa hiyo wakubwa walioko pale kwenye nafasi wawasikilize wa vijana, kwa sababu kila mtu alikuwa kijana kabla hajafikia makamu haya. Lakini cha mwisho, game ni tough, lakini ukipigania, ukifanya, ukiendelea kukomaa katika unachoamini, itatokea tu. Sio ngumu, yani itatokea. Una utafika pale. Alimradi katikati kuna vitu vya kuongozwa, usikate kona ukapotea. Maana kuna kupoteza mwelekeo kubwa sana, lakini ukikaa vizuri utapata mwelekeo. Halafu kuwa ndoto ya kile unachotaka uwe. Kwenye mziki unajua kuna yale mafunzo rasmi ya mziki, halafu kuna zile mbinu. Kwa mfano, sio wakati tunajifunza mziki tulikuwa tunasema sikia kilichotungwa na mwenzako, alafu unaiga kile kilichotungwa na mwenzako ulichosikia, alafu unakibadilisha na kutengeneza cha kivyako. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza nyimbo kutokana na nyimbo. Kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili, kama mnakimbia riadha, kama yuko mwanariadha anawasumbua nyinyi wote ndio anakuwaga wa kwanza, wa pili, wewe fukuza kisogo cha ule wa kwanza, utakuwa wala. Itwa Nahma, Girka na Rwandi, Swaba, Hajeni, Ijazi, Ijaziduka, Bayati, Silka, Shuri. Hasa ungetarajia mwanamuziki wa reggae atakutajia hizi.
Mna yaani kikweli una vitu.
Kwa hiyo wewe anytime ukitaka madini hapa ndio tunavyoacha legacy hiyo. Kesho nikishukuru nisipokuwepo watu watavisit, watasema alisema hivi.
Watu watavisi watajua kabisa kuna vitu konki hapa ya.
Yeah.
I say mimi nashukuru sana, nimefurahi mno.
Sana. Pamoja sana.
Sema muda sio rafiki kama hivi.
Kabisa. Sasa kirasta watu tunagana hivi.
Ya, okay.
Amani na upendo udumu ndani ya nafsi mbele anayetuona ambaye ni Jehova. Jehova, Ja manake ni Jehova, Mungu.
I say.
Yeah.
Basi ni
Amani na upendo, sisi wote ni nafsi moja mbele anayetuona, Jah Rastafari.
I say nashukuru sana.
Blessed.
Ah.
Kikao. Nikasema hivi, kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa inasema baraza linatakiwa kuunda kamati ndogo ndogo za mikoa na wilaya zinazowajumuisha maafisa utamaduni, kuna wateule wawili wa mkuu wa mkoa na wadau wengine, ndio zinakaa chini kujadili maendeleo ya sanaa. Ni kanuni ya BASATA ndio inapaswa kufanya hivyo, kwa sababu kimsingi, pamoja na kwamba ni maafisa utamaduni, hawako chini ya wizara ambayo BASATA ipo.